Nani mbunge wa Mbagala? Nani mbunge wa Mbagala? Kinyogoli ngangari. Mtampigia kura Kinyogoli? Mnaompigia kura Kinyogoli mkono. Ah, mbona unanikumbusha Tabora bwana? Haki, haki sawa kwa nani? Asopenda haki. Mheshimiwa Kinyogoli, karibu sana.
Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Na wasiopenda haki. Asanteni sana. Mimi naona leo mwenyekiti ametusemea mambo yote ya msingi, lakini nataka niseme neno moja kutokana na mazungumzo yaliyozungumzwa hapa. CCM wenzangu wameacha sera, wameacha kujieleza, sasa wanayazungumza maisha binafsi ya Kinyogoli, kwamba Kinyogoli ni mtu wa misikitini, Kinyogoli anatoka msikitini, atawaambia kitu gani? Kinyogoli hana nyumba. Haya yote anayazungumza katika mikutano yake. Nimesikitika sana. Bahati nzuri mi kuna kitu nakizungumza siku zote. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa katika maadili ya dini, na ndiyo maana naitwa shekhe. Ile shekhe sio sifa za kijinga kwamba natamani hekima na busara za mashehe nikajiita shekhe. Hapana, ile shekhe ni mekaa madrasa kwa wazee, nimesoma na elimu ya dini, ndio maana nikaitwa shekhe. Shahidi namba moja ni Kakuru. Tulikwenda kwenye msiba kule Golokabi Masaki kule. Msiba ule aliyekufa ni katibu wa kata wa CCM kata ya Tuangoma. Walikuwepo pale CCM imejazana wengi, akina Mtinika, Kakuru mpaka mzee Mtemvu walikuwa wengi sana, wako pale. Na kwa sababu yule aliyekufa kabla ya kuingia CCM alikuwa kafu, na mimi nikaenda pale, nimepiga kanzu yangu, si ni shekhe, nimeingia pale, akapewa Kakuru dakika 2. Alipomaliza Kakuru, sasa anasimamia ule msiba ni shekhe wa kata, rafiki yangu, si mashekhe rafiki zangu, akanipa na mimi dakika 2. Allahu akbar! Yaani alipotangazwa nampa Kinyogoli mgombea ubunge kwa tiketi ya kafu, kwanza vijana walitoka pembeni walikuja pale kati, alafu walishangilia, utadhani vile si tupo katika kitu gani. Pale pale tukawa tumemaliza ile shughuli, imejawa na CCM karibu 1000 na zaidi, lakini tukazichukua zile kura zote kwa sekunde kadhaa. Lakini shehe wa kata anayajua mambo. Ulifika muda wa swala ya dhuhuri pale ni viwanjani, tulipokaa kibla ni kule walipoweka jukwaa lao kina Kakuru, pamekimiwa na kuadhiniwa. Shekhe wa kata akasema, Sheikh Kinyogoli njoo tuswalishe. Kwa mbele ya watu 1500 mimi ndo nikakaa mbele na muangalia Kakuru anatamani kujitafuna, nikawapigisha Waislamu rakaa 4 pale. Baada ya hapo nikachukua kura za wale CCM wote wanaomuogopa Mungu. Kwa tukawa tumemaliza katika eneo hilo. Sasa mimi najieleza wazi mbele za watu kwamba marafiki zangu mimi ni wachungaji, mapadri, maaskofu, mashehe, walimu wa madrasa, ndio marafiki zangu. Na hii ikupeni faraja nyinyi kwamba mnapomchagua Kinyogoli hamtomchagua mbunge ambaye anakunywa mapombe, badala ya kulifikiria jimbo mshampa nafasi, mnamsikia leo yupo Dar Live, leo yupo Kidimbwi, leo yuko wapi. Hilo mtakuwa mmenusurika nalo Mbagala. Mtakuwa mmempata mbunge ana hofu ya Mungu kabla hajalifanya lolote lililokuwa baya. Imekuja mikopo kwa ajili ya watu wa Mbagala. Mungu yupo hapa anaitengeneza ile hofu kwanza. Nisipopeleka kwa watu hawa, ipo siku, saa na sekunde nitakwenda kulazwa katika tumbo la ardhi. Kwa kulaza kwangu katika tumbo la ardhi, tayari mimi nitakuwa mwenye kuhojiwa Kwa hofu hiyo, kina mama mlioteswa na mikopo, mikopo yenu itakufikieni kwa wakati, tena katika mazingira nafuu kabisa, na mtanufaika na Mbagala yenu.
Tulokuwa tukishindania.
Nataka niwaambie kitu kingine ambacho hichi ni kitu cha msingi sana. Ndugu zangu, tunapokwenda katika swala la uchaguzi tunamtafuta mtu aliyekuwa tayari kwa ajili yetu. Mmeniona mimi nishashiriki mijadala mingi ya kidini na ya kijamii. Uwezo wa kujenga hoja ninao. Maana yake mkinipeleka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza sitokuwa mbunge kilaza, yaani kila kitu kikisemwa mimi naitikia ndio ndio, kwangu haitokuwa hivyo. Lakini sitokuwa mbunge kwa sababu natoka katika chama cha upinzani, basi mi bungeni kazi yangu ni kupinga tu. Kama nimewehuka hata kitu kilichokuwa sawasawa, basi ninyooshe mkono kupinga. Sitokuwa mbunge mwenye kisirani cha ukorofishwa na mke wako na watoto wako, maana tuna familia hapa, tunajua matatizo ya nyumbani. Mimi nina mke na watoto watatu. Sasa wamenikorofisha nifike Dodoma, basi mimi ndo na kisirani. Tumeona kuna baadhi ya wabunge hapa mpaka anaambiwa umekosea, toka, anataka kupigana na wale askari bungeni. Sasa kule ni kuwehuka. Mimi sitokuwa mbunge kichaa kwa kiasi hicho. Penye jambo limekaa sawa nitaunga mkono, lakini kuna eneo panahitaji kukosolewa, nitakosoa. Panahitaji kupongezwa, nitapongeza, kwa sababu akili yangu inayonipeleka Dodoma ni uzalendo kwa ajili ya watu wa Mbagala. Hakuna ninachokifuata Dodoma zaidi ya watu wanaoishi katika jimbo la Mbagala. Yapo mambo mengi tunahitaji kwenda kuyashughulikia. Naomba ridhaa yenu. Profesa leo ameongea kila kitu, nyinyi mashahidi mmesikia. Amezungumza nchi hii namna ilivyo na rasilimali, ina kila kitu ambacho kinaweza kwenda kutunufaisha Watanzania kwa ujumla. Hebu niambieni nyinyi, nimetoka Dar es Salaam, nimekwenda Mbezi Beach pale kwa profesa, nimepata masaa yangu matatu, nimepewa madini kutoka katika kichwa kama hiki, naingia kule Dodoma. Haijasalimika hii nchi bado? Hii nchi haijapata salama bado? Kuna kitu gani tunachokitaka wakazi wa Mbagala zaidi ya kwenda kumaliza jambo hili? Haya masuala ya mabango ni hofu tu iliyowakamata. Wallahi nakuapieni kwa Mungu, kuna mtu yupo katika mkutano wa CCM sasa hivi Mbagala Kuu, ametuonyesha na video ipo hapa, mtaona wengine kwa sababu tutaziachia. Kakuru ana watu wazidi 45 na ashakauka sauti tayari, ashakauka sauti tayari, watu hawazidi 45 na yupo anahahamala swala kama alivyosema Profesa Kakuru, wewe kumshinda Kinyogoli huwezi, kwa sababu mimi nimezaliwa Mbagala, nimekuwa Mbagala, kempu zote za Mbagala unazozijua wewe, sijui Lisbon, sijui wale Onani, sijui kule Pool Table, si nani, ukienda mpaka kule Kijichi, wote mimi ni wanangu, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza niko nao bega kwa bega, na wao ndo wanafanya kazi ya kuipiga kampeni ya Kinyogoli mitaani. Wewe Kakuru utapenyea wapi?
Talaka nginja nginja.
Kwa hivyo katika swala la ubunge mimi sina haja, isipokuwa nataka nimalize kwa kusema mama zangu, vijana bodaboda, wajasiriamali wadogo wadogo, wakati ndio huu. Tumepata nafasi sasa ya kwenda kulikomboa jimbo letu, jimbo la Mbagala. Nimeshawaambia katika ahadi zangu na mnazifuatilia katika maeneo mbalimbali. Nimechukua ahadi ya kuanzisha SACCOS ya jimbo baada ya kuapishwa kwa ajili ya kuwatoa machozi, kuwafuta machozi mama zetu waliotapeliwa katika jimbo la Mbagala. Mmefungulishwa akaunti katika mabenki, miaka mitatu imepita, mikopo haijaingizwa, mbunge amewakimbia na kwenda kuwafuta machozi hayo. Na Mbagala tutakwenda kuitoa mikopo ambayo hakuna mmoja kati yenu atakayepigiwa mnada kabati lake kama ilivyo kwenye kausha damu. Hakuna mmoja kati yenu atakayenadiwa friji lake kwa sababu ameshindwa kurejesha mkopo. Hayo yanawezekana na tutakwenda kuyafanya.
Tukigombania
Lakini kama hilo halitoshi, nimeshachukua ahadi katika eneo la afya kuandaa semina na wauguzi na madaktari alau kila mwaka mara mbili, kuwakumbusha wajibu wao. Wanaowapunja mishahara yao ni serikali ya CCM, wasiwafanyie visirani wagonjwa wanaokwenda katika mahospitali. Hawa wagonjwa hawana tatizo lolote, hawana kosa lolote, na nimewaambia tutawajaza maneno ya kimungu, maneno ya kibinadamu. Mbagala, watu wetu wakienda katika mahospitali watahudumiwa kwa mahaba na mapenzi makubwa kutoka kwa wahudumu katika hospitali hizo, kwa sababu yupo mbunge mwenye neno la matumaini atakayeliweka katika mioyo yao. Kiongozi wangu hapa amewaomba askari katika dini ya Kiislamu kwenye Qur'ani Allah anasema inna Allaha ya'murukum bil adl, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni uadilifu. Uadilifu ni kitu kikubwa sana, na kwa sababu askari jeshi limechanganyika watu wa dini tofauti, nendeni mkasome katika Biblia kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 24. Kuna askari walikwenda wakamuuliza Yesu, wakamwambia na sisi tufanyeje ili tuupate ufalme wa mbinguni? Yesu akawaambia mambo yafuatayo. La kwanza akasema msiwashtaki watu kwa uongo. La pili akasema mtosheke na mishahara yenu. La tatu akasema msidhulumu. Luka sura ya 3 mstari wa 24.
Tulokuwa tukigombania.
Tunaomba Oktoba 29, tunawapenda askari, na mimi nishafika mara kadhaa Maturubali pale, nishaongea na kiongozi wetu pale. Naomba uadilifu wenu ili twende tukalikomboe jimbo la Mbagala. Asanteni sana.